Monster.
Kidogo, acha kuvuta.
Uko nyuma, pita mama, pita.
Pole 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 pole.
Hata tuwasalimie mtu na nduguye. Haya, washakuja hao. Asante, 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 asante.
Ai.
Uko poa ndugu yangu?
Kwanza songeni hivi kidogo ndo ile arrival ionekane please.
Usonge hivi kidogo.
Okay. Okay, songea hivi.
Okay.
Si tuko sawa?
Tayari? Wanahabari mko tayari?
Tuko sawa.
Haya, hala hala, manake wageni washaingia.
So, hi guys, welcome back to this YouTube channel, and today we have come here to welcome Kusah and Jovial. They're going to perform in Kicheko Chetu that will be happening tomorrow at Wild Waters, and don't miss to come because the entrance fee are very affordable, and I don't think if you are there at home and you'll miss that event. And let's hear.
Karibu karibu Mombasa, Kusah. Hebu tuambie umekuja kufanya nini huku Mombasa?
Eh bwana, kwanza habari kubwa ni Kicheko Chetu sasa hii. So kila mtu anajua Kicheko Chetu ni nini na tuko kwa ajili ya Kicheko Chetu. Niko na Jovial ndugu yangu hapa, na I think ukishamwona Jovial umeona mimi pia, hakuna habari nyingine zaidi ya burudani. So tuko hapa kwa ajili ya Kicheko Chetu na I think ni kitu kikubwa kinaenda kutokea pia. Yeah.
Hebu tuambie what will we tuta expect nini kwa hiyo performance yenu?
Okay, kwanza mimi sijawahi kufanya performance yote Mombasa.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho watu expect kikubwa ni mimi kufanya kitu kikubwa zaidi na kuamini katika mashabiki zangu, kwa sababu hata kabla ya kuita Tanzania mimi nianza kuita Mombasa. Kwa hiyo Mombasa ni nyumbani kwangu na nimekuja kurudisha amini busara zangu. Yeah.
Naam, karibu sana Kusah Mombasa. Mimi naitwa Faith Brand kutoka Sawa Media. Uweze kutuelezea flight imekuwaje mpaka ukaweza kufika hapa, na siku ya leo tunatarajia nini kujiandaa ili siku ya kesho show iweze kubamba tarehe 11 pale Kicheko Chetu Festival Season 2.
Okay, flight imekuwa poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka salama Tanzania, nimefika hapa pia. Mimi kikubwa cha kuongea sina, ila niseme tu kwamba ni vitendo, watu wasogee kesho pale Kicheko Chetu Festival ni kubwa sana, na niseme siwezi kuielezea kwa maneno, nitafanya kwa vitendo pia. Yeah.
Naam, na pia tunaona Jovial ameweza kukaa kando yako. Uweze kutuelezea kuna collab inatokea nini? Maanake ama umesafiri naye umeweza kufika naye kutoka Dar.
Jovial ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni dada yangu pia na ni mshauri wangu, namjua muda sasa. Mbona unafanya hivi? Namjua muda sasa, lakini katika kazi ndo mara ya kwanza tunakutana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina furaha pia, na I think na yeye pia yuko na furaha kwenye moyo wake, kwa sababu hatujawahi kufanya kazi pamoja kama hivi. Tumekuwa ndugu tukishirikiana bila kujua kwamba ipo siku tutakutana kwenye kazi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kumwona Jovial na niseme tu ndo msanii wangu bora East Africa.
Naam, Jovial umeweza kutoka, sijui tuelezee Nairobi, Tanzania, Dar es Salaam, umeshuka na Kusah, imekuwaje?
Hapana, mimi nimekuwa tu Nairobi. Yeah, so we're just here for Kicheko Festival edition 2. Mi unajua siongeagi sana, but it's gonna be amazing.
It's gonna be amazing.
People should just pull up. Yes.
Na tunatarajia collab nini? Maanake kufika hivi watu wawili unajua.
Unajua vitu vizuri ni muhimu ukiviweka siri. It's gonna be a surprise to everyone and to us as well.
Na Willy Paul aliweza kusema kuwa ulikuwa umelewa, haukuwa unajua kile ambacho ulikuwa una post ukisema kuwa wewe na yeye hamdate. Inakuwaje hiyo?
Nakaa kulewa kweli. I'll go watch La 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 La. And then mtu support, that's the most important thing kwa sababu
Usitufiche. Mna date ama hamdate?
we are very close. Yes.
Labda uweze kutuambia show ambayo inafanyika kesho, umetuandalia nini?
Hey, wacha tu Mungu atutangulie because hakuna mtu anajua what is gonna happen. But we have positive vibes, so it's gonna be amazing. Yes.
Okay, sawa basi, we wish you all the best for tomorrow's event. Na Kusah, labda uweze kutuambia umemwacha wapi anti jamani?
Anti yuko na kazi saizi, yuko na kampeni ya corona sana nyumbani sahii, so yuko na kazi. Sijamuona na wiki ya tatu sahii. Kwa hiyo sijamuona, lakini nimemuomba ruksa, nimemwambia nenda kazini pia, ameniombea dua na nashukuru Mwenyezi Mungu tuko pamoja, tunawasiliana pia. Yeah.
Naam, kicheko chetu inafanyika kesho. Labda mnaweza mkaambia nini watu pale nje?
Asi tuwaambie tu kwamba bila wao hakuna sisi. Yaani wao wasingekuwepo basi tusingefika hapa pia. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili yao pia. Tunawaheshimu sana, wao ndo mabosi zetu. Kwa hiyo huwezi kufanya kosa mbele ya bosi yako. Mimi hiyo kitu utakuwa unaijua. Yeah.
Watu wakuje, let's enjoy. Unajua isikuwe tu ni performance. Kazi yetu nzuri, we're always having fun. So people should pull up, let's have fun, let's vibe, let's sing word to word. Hadi sisi pia tutasikia poa.
Au sio?
Yes.
Daudi, unaweza ukasema nini?
Mi naweza sema tu nakaribisha wasanii na main aim ni performance, na vile vile umesikia kitu kizuri akisemwi mapema cause hao wenyewe wanajua wamepanga nini, na Kusah all the way from Tanzania na Jovial kutoka huku Kenya. Najua kwa yuko Canada, so ibidi flights tuziunganishe nyingi.
Imekuwa nyingi.
Amenipatia pressure sana, lakini ameweza kufika, si ndio? So mimi nawakaribisha sana Mombasa na main aim ni kicheko na tunangoja performance.
Yeah.
Hiyo ndio naweza sema.
Basi utafurahi bro.
Asante.
Sawa basi, we wish you all the best ndani ya Kicheko Chetu Festival Season 2.
Umesikia?
Wish you all the best and wish you all the best performance.
Thank you so much. Yeah.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio.
Watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing, and keep watching. Let's support one another.
All right.